Ningependa kuhimiza kwamba sisi tunaopokea sakramenti ya kipaimara, Mama Kanisa anatuhimiza tuzingatie yafuatayo. Hayo yawe kama sifa zetu, kwa sababu leo tunatumwa. Tunapotumwa kama wahudumu katika kanisa ambao tunasema ni maaskari wa kanisa, lazima tuwe na sifa muhimu. Sifa muhimu. Na hizo sifa mimi ninahimiza sifa nne leo ili mzikumbuke. Nne tu. Sifa ya kwanza, ninyi wenyewe mlianza pale mwishoni mkasema hapa imani, hapa imani, hapa imani tu. Sifa ya kwanza ni imani ya yule ambaye anatumwa baada ya kupokea sakramenti ya kipaimara, ambaye anakuwa askari, anaweza kuwa mtu jasiri, anaenda kufundisha neno la Mungu. Huyu lazima awe na imani thabiti. Kwa hiyo jambo la kwanza na la muhimu sana ni imani. Na imani hatuwezi kuwa nayo. Imani hatuwezi kuwa wenye imani au hatuwezi kuwa imara kwenye imani bila mafundisho. Mlitayarishwa kwa mafundisho, mlitayarishwa kusala, mlitayarishwa kujifunza neno la Mungu, mmetayarishwa kwa ibada mbalimbali. Mmetayarishwa ili baadaye msimame vizuri kwenye nini? Kwenye imani, katika imani. Ndio hilo la kwanza. Imani inahitaji ufahamu, na ufahamu unatolewa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kati ya mapaji ambayo anatoa mengine ni maarifa. Vipaji vya Roho Mtakatifu ni
Vipaji saba vya Roho Mtakatifu. Kwanza, hekima. Pili, akili. Tatu, shauri. Nne, imara. Tano, elimu. Sita, ibada. Saba, uchaji wa Mungu.
sasa, kati ya yote mengine kuna hekima, kuna elimu. Haya ndiyo yanatusaidia pia kuishi imani vizuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupa ufahamu, ufahamu ambao utatusaidia kuishi imani yetu vizuri. Kwa hiyo leo ninyi baada ya kupokea sakramenti ya kipaimara, Mama Kanisa anawatuma kama wale ambao wanafahamu imani yao, walio imara, na tunawaomba muishi vizuri imani hiyo. Muishi imani hiyo vizuri. Muonyeshe mfano unaotakiwa wa wale ambao kama wale ambao wana imani. Lakini la pili, au ambayo mimi pia naiita sifa, jambo la pili ambalo ni muhimu sana ni kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mkae. Kumsikiliza nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Ni Mungu halisi sawa na Baba na Mwana. Lakini nafsi hizo tatu si miungu watatu, bali ni Mungu mmoja tu. Maana Mungu wao ni mmoja na tabia yao ni moja.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye anafundisha, anaangaza, anaelekeza, tunapaswa kumsikiliza ili tunapokwenda kutimiza wajibu wetu. Wajibu huu tunaoambiwa wa kueneza habari njema. Mlipoeleza maana ya kipaimara, mlisema kwamba mtakuwa wajumbe wahudumu hodari wa Kristu au wa kanisa. Wahudumu hawa lazima wamsikilize huyu ambaye anawatuma. Wamsikilize nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumsikiliza Roho Mtakatifu kuna maana ya kwamba lazima ufungue akili yako. Roho anataka nini? Ili tusifundishe ya kwetu, tufundishe tu ile habari njema. Tupeleke tu ule ujumbe ambao ametutuma. Tubaki waaminifu kwa yale ambayo anataka yeye mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni sifa muhimu ya mjumbe wa Kristo. Ninyi wajumbe wa Kristo, muhakikishe kwamba mnamsikiliza Roho Mtakatifu. Leo mnampokea akiwa ndani yenu, msikilizeni anataka nini. Katika somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, tumesikia kwamba Roho Roho ndiye anayetufanya wana. Na huyo Roho ambaye anatufanya wana, akituongoza tutafaulu kuishi kama wana. Kwa hiyo huyo Roho ili atuongoze lazima tumsikilize. Msikilizeni nani? Roho Mtakatifu. Napokea Roho Mtakatifu, muendelee kumsikiliza siku zote. Wasikivu kwa Roho Mtakatifu. Na jambo la tatu ambalo pia ni muhimu, sifa mnayotakiwa kuwa nayo hiyo ni utayari. Nini utayari? Utayari kwa maana tayari kutumwa, tayari kupelekwa, tayari kufanya kazi ambayo mmepewa, wajibu wa kueneza habari njema. Kuwa tayari. Mtu ambaye haiko tayari, ukimtuma mahali, nenda kamwambie baba hivi, anaweza kusema ndio, alafu hakwenda, hakuwa tayari. Tayari kwa kutumwa. Na huu utayari uonyeshwe kwa kushika yale ambayo yanatakiwa. Kwa kuwa waaminifu, huu ndio utayari ule unaotakiwa kwetu. Tuna mfano mzuri wa utayari ambao Kristo ameuonyesha. Katika somo la kwanza, kitabu cha Nabii Isaya, tumesikia nabii akitabiri jinsi ambavyo Bwana atamtuma yule atakayewaokoa wanadamu. Na anataja kwamba huyu atakuwa ametiwa mafuta. Roho wa Bwana yuko juu yake, atatia mafuta, yeye ametiwa mafuta ili kuwahubiri walio wanyenyekevu, kuwafariji wale ambao wamevunjika moyo, kuwapa uhuru waliokuwa wamefungwa na kadhalika. Huyu ni Kristu, na baadaye anatimiza hayo. Alikuwa tayari kwa ajili ya watu wote, na mwisho wa siku tunaona alivyoteseka akafa juu ya msalaba kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, kwa sababu alikuwa tayari. Ninyi mkimpokea leo Roho Mtakatifu, kwa kawaida vipaji vya Roho Mtakatifu vinambadilisha mtu akifungua moyo. Vipaji vya Roho Mtakatifu vinamfanya mtu aondoe hofu, apate ujasiri, apate uhodari, kwa sababu anazo zawadi zote za kimungu, zile za akili, za ufahamu na kila kitu. Kwa hiyo muwe tayari kupelekwa, na huu tayari muonyeshe kwa tabia ya kusali, ya kufika kanisani, ya kusikiliza mafundisho, ya kushiriki yote yanayotakiwa. Ili la utayari. Na jambo la nne ambalo la sifa ya mwisho katika yale ambayo leo nataka kuambia ni uaminifu. Ni nini?
Uaminifu.
Uaminifu. Hivi uaminifu maana yake nini? Mtu mwaminifu? Mtu mwaminifu tunasema huyu ni mwaminifu. Hadokoi, si ndio? Hasemi uongo, hadanganyi. Akisema nitasali kila siku anasali. Ahadi kama hizi za tunazotoa za leo za kipaimara, ahadi za ubatizo anazishika. Mwaminifu, anashika yote kwa uaminifu. Kwa hiyo ninyi kama wafuasi, wajumbe wa Kristo, askari wa Kristo, lazima kuwa waaminifu. Katika somo la Injili ambalo tumesikia leo, Injili ya Yohane, tumeambiwa yeye mwenyewe Kristo anasema kwamba mkizishika amri, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba na Baba atawapa msaidizi mwingine, msaidizi atakayekaa na ninyi hata milele. Msaidizi huyo ni Roho Mtakatifu. Huyu msaidizi atawafundisha yale yote ambayo mnataka. Kwa hiyo kuwa waaminifu, kiwa waaminifu manake tukionyesha upendo. Kwa hiyo leo mimi ninawahimiza myashike hayo. Nimesema mambo mangapi? Sifa nne. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Uaminifu.
Haya, sasa turudie. Wachache walishika, wengine walikuwa wameshaanza kusahau. Ya kwanza nini? Sifa ya kwanza?
Imani.
Sifa ya pili?
Kusikiliza Roho Mtakatifu.
Sifa ya tatu? Na ya nne?
Uaminifu.
Sifa ya kwanza hiyo kwamba lazima kuungama imani kwa uthabiti. Hayo myashike. Sakramenti ya kipaimara kila anayeipokea inamfanya awe thabiti katika imani. Kwa hiyo hilo tayari mnapewa, ila ninyi mjitahidi kushika, mbaki imara katika kicho ambacho mmepewa, mlinde, mtunze imani. Na imani itatunzwa kwa kusali, kushiriki yale yote ambayo mama kanisa anawaelekeza. Lakini vile vile mtafaulu, sakramenti hii itawafanya muweze kufaulu kushinda vita, vita dhidi ya maadui wa kiroho. Maadui wa kiroho ni nani? Ya pili? Ehe. Ya, shetani ni mchawi, uchawi ndio shetani, sio? Haya. Na watatu? Huyo huyo, Vishawishi. Ingine? Maadui wa kiroho wa kwenda kupigana nao vita. Adui wa kwanza ni Ibilisi, shetani, si sawa eh? Adui wa pili ni watu wabaya. Ndio maana mnataja taja mara sijui nani, mtu yoyote anayeweza au kwenye ushawishi, atakuingiza kwenye uongo, atakufanya nini. Haya, tatu. Na adui mwingine ni wewe mwenyewe. Adui mwingine, sawa? Vilema vyako na mapungufu na kila kitu, ukiruhusu utakuwa umekwenda. Shetani anatumia hizo njia, maadui hao. Kwa hiyo ili kushinda vita dhidi ya maadui wa kiroho, sakramenti ya kipaimara inatusaidia tushinde vita dhidi ya maadui wa kiroho. Na vita hivyo tunavifanya kwa silaha za kiroho ambazo ni zipi? Na nini? Sala ni nini?
Sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuongea naye ili kumwabudu na kufuatia wengine.
Kuinua mioyo yetu, kuongea na Mungu, kumshukuru, wakati mwingine kuomba msamaha kwa uendelevu, kwa imani, sala. Kumbe tukisali tukiwa na nafasi ya kuongea na Mungu tunaweza tukashinda. Na silaha ya pili? Mbona mnachanganya mashaka, mashaka, mashaka? Maaskari wa Kristo hawapaswi kuwa na mashaka. Sakramenti mmetaja taja sakramenti zote. Sakramenti zote tunazopokea ni silaha ya kiroho, sawa eh? Ni silaha. Sakramenti zote zinatupa neema, tena zinatupa neema ya utakaso. Kwa hiyo ni silaha, hiyo ni silaha nyingine. Na silaha nyingine tena visakramenti. Hivi visakramenti ni nini?
Visakramenti ni baraka ya kanisa juu ya watu na vitu.
Baraka ya Mungu juu ya watu na nini? Kwa hiyo tunapotumia vyote hivyo kwa imani, vinatusaidia, vinatuimarisha kushinda madhaifu, lakini wakati mwingine vinatunyosha kuelekea kwenye yale ambayo ni mema tunayoamini. Visakramenti. Visakramenti mnataja ni kama silaha, sawa, lakini hebu tuende zaidi, silaha nyingine muhimu. Nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu ni Maandiko matakatifu, Biblia ni nini? Aha. Hiyo ni Biblia. Injili ni nini? Injili ni habari njema ya Kristo. Ni injili au sio injili? Haya. Kwa hiyo hiyo ni silaha nyingine. Tumetaja silaha ya kwanza sala, mkataja sakramenti, silaha nyingine mkasema ni neno la Mungu, lakini pia mmesema na vingine visakramenti. Na silaha nyingine muhimu Kisha matendo mema ni silaha au sio silaha? Mtu ambaye anatenda kwa wema, anakwepa yote mabaya, yuko safi muda wote, haogopi na shetani, hawezi kupamba kuwashinda maadui wa kiroho. Kwa hiyo matendo mema sio mema maisha. Kwa hiyo matendo mema ni silaha nyingine. Sakramenti ya kipaimara inawasaidia wakati wote kusimama vizuri kwenye imani, wakati kuwa tayari kushindana na maadui ya kiroho, lakini vile vile kuitakasa dunia. Tunatakasa dunia kwa huduma yetu. Tunapotumwa tunawaambia watu watubu wapate kuokoka, wengine wabatizwe au waishi vizuri. Huu ni kutakasa ulimwengu, waache dhambi, dhambi zote. Dhambi ya mauti ni nini? Aha, labda nianze na dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ya mauti maana yake nini? Katika jambo kubwa, kwa makusudi, lakini katika jambo kubwa. Na dhambi ndogo, kuna dhambi ndogo sio? Ni nini hizo? Ehe, wengine wanafuata wanarudia ile ile kwenda kwa mkumbo. Kuna katika jambo kubwa na jambo dogo, lakini kwa makusudi. Dhambi zipi tunaungama kati ya hizo? Hizo kubwa na dhambi ndogo. Aha. Dhambi ndogo ndogo zote hamna sababu ya tunaungama. Sasa mbona umesema dhambi zipi tunaungama kati ya hizo sasa? Dhambi zote. Naomba hili mlishike vizuri, eh? Dhambi zote, iwe dhambi kubwa iwe dhambi ndogo. Aha. Hivi tunapaswa kuungama kila baada ya muda gani? Aha, sio kila Jumamosi. Kanisa ni nini?
Turudie, kanisa nini?
Kanisa ni familia ya Wakristo iliyowekwa na Yesu Kristo yenye imani moja chini ya Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Nani alianzisha kanisa?
Yesu Kristo alianzisha kanisa.
Na alianzisha kwa maneno gani? Haya. Mwanzo wa kanisa Kristo ameanzisha unathibitika Pentecost. Lakini katika mafundisho yake pale aliposema kwa Petro, wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga
kanisa.
Alianza kwa namna hiyo, lakini ametekeleza kwa safari ya mateso yake na kifo chake. Kundi lile ambalo limezaliwa kutokana na utume wa Kristu, kundi hilo ndio la wafuasi waliozaliwa kama kanisa. Kama kanisa. Kanisa, kuna ishara muhimu za kanisa, kuna alama za kanisa. Ni zipi? Aha. Hivi papa wa kwanza kabisa Kristo alipoanzisha kanisa ni nani? Aha, ni Mtume Petro. Kwa hiyo halifa wa Petro ni nani? Na mahalifa wa mitume ni nani? Aha. Kanisa mahujaji katika matumaini. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mnalifahamu eh? Lina majimbo makuu mangapi?
Majimbo makuu saba. Kwanza, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, askofu wake ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu Katoliki la Songea, askofu wake ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dallu. Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, askofu wake ni Mhashamu Kardinali Protas Rugambwa. Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, askofu wake ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani Massawe. Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, askofu wake ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nyiwale. Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, askofu wake ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, askofu wake ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya.
Mwapigie makofi jamani. Mimi niwauliza kipengele kimoja, idadi, wao wametaja kila kitu. Unaona kwamba siishie tu hapa, sio suala la idadi, tunajua majimbo kwa majina na maaskofu wao. Aha. Hivi.
Jimbo la Mbulu liko katika jimbo kuu la Songea au la Dodoma? Aha, kumbe mimi sijui. Basi ndugu zangu wapendwa, tuwaombee ili wapokee vizuri sakramenti ya kipaimara, na tutakapowatuma wawe wajumbe waaminifu, wenye imani, walio tayari, watakaomsikiliza Roho Mtakatifu. Tuwaombee waweze kushika vizuri haya mafundisho ya imani.